شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أوصيكم ونفسي باتقوا الله فقد فاز المتقون، بقوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. ويقول سبحانه إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Mpenzi Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu kwa kipenzi cha umma huu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kuanza kuihusia nafsi yangu pamoja na kuihusia nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wasia huu ndio wasia pekee uliotufanya sisi tuweze kupata fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na endapo tutakapouacha ndio utakaotufanya tupate adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa katika mgongo wa ardhi, lakini pia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu akituonyesha juu ya umuhimu wa wasia huu, juu ya faida za wasia huu, akituonyesha kwamba mtu ambaye atayeshikamana na wasia huu si lolote si chochote mbele yake. Anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu wale ambao wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio waliofaulu mbele ya Allah. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, wa aufu biahdi ufi biahdikum wa iyaya farhabun. Anasema Mola wetu mlezi katika Suratul Baqara aya ya 40, wa aufu biahdi, natekelezeni ahadi zangu, tekelezeni ahadi yangu. Ufi biahdikum, mtakapofanya hivyo mimi ndipo nitakapokuja kutekeleza ahadi zenu. Wa ufu biahdi ufi biahdikum, tekelezeni ahadi yangu ya kumcha mimi, ya kuniabudu mimi peke yangu, ya kuelekeza ibada zenu kwangu mimi Mola wenu mtukufu, ya kuhakikisha mfumo wenu wote wa maisha mnaishi kwa kuniogopa mimi, kwa kufata maamrisho yangu na kuacha makatazo yangu.
Wa aufu biahadi, tekelezeni ahadi yangu. Lakini mtakapofanya hivyo, ufi biahadikum, mimi ndipo nitakapokuja kutekeleza ahadi zenu, mimi ndipo nitakapokuja kutekeleza ahadi yenu, kwamba ahadi ya kuwapa neema katika mgongo wa ardhi, ahadi ya kuwapa mshikamano katika maisha yenu ya dini ya Uislamu, katika maisha yenu ya duniani, ahadi ya kuwaingiza katika neema zangu, katika pepo yangu. Nitawapa ahadi hiyo, nitatekeleza ahadi hiyo endapo nitakapoanza kutekeleza ahadi zangu. Mpenzi wa Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuelekeza waja wake kwamba nyenzo pekee ya kutaka yetu yatatuke, yetu yapate wepesi mbele yake ni kutekeleza ahadi yake, kuhakikisha tunamcha yeye ukweli wa kumcha, kuhakikisha usiku na mchana maisha yetu yanapambana juu ya kumwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo mambo yetu yatakapokuwa mepesi, hapo ndipo neema zitakaposhuka kwetu sisi, hapo ndipo ahadi ya kuingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah ataitimiza kwetu sisi. Kutokana na aya hii imetufanya kichwa cha habari cha hotuba yetu hii ya leo kipewe jina ambalo linasema la khaira liman la yufi bil ahdi. La khaira, hakuna khairi yoyote liman la yufi bil ahdi, kwa yule mtu ambaye hana tabia ya kutekeleza ahadi zake. Hakuna khairi yoyote kwangu, hakutokuwa khairi yoyote kwako wewe au kwa mwingine, endapo ahadi zetu tutakazokuwa tunazitoa hatuzitekelezi. Ahadi yetu ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutekelezi. La khaira, hakuna khairi yoyote liman la yufi bil ahadi, kwa yule ambaye asiyetaka kutekeleza ahadi zake. Mpenzi wa Allah, ahbabu fillah, mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal wafaa bil ahdi, hakika jambo hili la kutekeleza ahadi ambalo tumeanza nalo katika aya Allah alipotuambia waufu biahadi ufi biahadikum wa iyaya farhabun, tekelezeni ahadi yangu ndipo nitakapokuja kutekeleza ahadi zenu. Kwangu mimi niabuduni, kwangu mimi kimbilieni. Jambo hili la kutekeleza ahadi, innal wafaa bil ahadi min sifatil anbiya, jambo hili ni miongoni mwa sifa za manabii waliotutangulia, manabii ambao ndio walimu wetu, manabii ambao ndio kudwa wetu, viongozi wetu, na ndio ambao waliotufundisha dini, waliotuongoza katika dini hii, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini al-Islam. Dini ya Allah, alwafa'u bil ahadi, jambo la kutekeleza ahadi, jambo ambalo mimi na wewe tunaweza tukaliona dogo kwa namna moja ama nyingine, lakini min sifati al-anbiya, ndio miongoni mwa sifa za manabii, sifa zilizowapamba manabii, sifa ambazo manabii zimewafanya wafuatwe na wafuasi wao, sifa ambazo manabii zimewaletea wepesi mno katika mfumo wa maisha yao wakitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alwafa'u bil ahdi, kutekeleza ahadi kwa Allah. Qala ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu kwa kutuonesha kwamba sifa ya kutekeleza ahadi ndio sifa ambayo iliyokuwa kwa manabii, miongoni mwa sifa zilizowapamba manabii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa Ibrahimu alladhi wafa, na Ibrahimu ambaye ametekeleza ahadi yake pale ambapo alipoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekeleza jambo hili kwa ajili ya Mola wako, na yeye akatekeleza jambo hilo. Wa Ibrahimu alladhi wafa, na Ibrahimu ambaye ametekeleza ahadi yake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuonesha sifa hii miongoni mwa sifa za manabii anatuambia katika aya nyingine, wadhkuru fil kitabi Ismaila, nataja Muhammad, waambia watu wako, wakumbushe kwa watu wako, watu ambao uliokuwa nao, fil kitabi Ismaila, katika kitabu cha Ismail, kwa maana katika historia ya Ismail, mambo yaliyojiri kwa Ismail, innahu kana sadiqal wa'di, yeye alikuwa ni mwenye kusadikisha wa'di, kutekeleza ahadi zake. Alipoahidi alikuwa akitekeleza ahadi zake Ismail. Wakawa na rasulan nabia. Lakini huyu tuwape taarifa kwamba alikuwa ni mtume wa Allah na alikuwa ni nabii wa Allah Subhanahu wa ta'ala, innal wafaa bil ahdi min sifati al-anbiya, kutekeleza ahadi tunakokudharau kwa kiasi ambacho tumejijengea mazoea. Jambo la kutekeleza ahadi si katika sifa za Waafrika, ni miongoni mwa sifa za manabii ya Allah. Imekuwa ni jambo la urufu kwamba watu wanapanga jambo lao Waislamu kwamba tunahitajia kukutana katika muda fulani, tunahitajia tuweke mazungumzo yetu muda fulani, safari yetu tuianzie muda fulani. Anapatikana wengine anasema kwa ahadi za Waafrika hiyo itakuwa saa 5 sio saa 4. Tumeshajijengea kuvunja ahadi, si kutengeneza ahadi, si kutekeleza ahadi. Waufi biahadi yufi biahadikum wa iyaya farhabun. Alwafa'u bil ahdi min sifati al-anbiya, ni miongoni mwa sifa za manabii, jambo ambalo sisi tunalibeza tunaliona la kawaida. Tunaweza tukamwahidi mtu yeyote wakati wowote na tusitekeleze ahadi hiyo basi na kuhisi chochote katika mioyo yetu, kuona ni jambo la kawaida tumepita. Vipenzi vya Allah, la khaira, hakuna khairi yoyote liman la yufi bil ahadi, kwa yule ambaye hana tabia ya kutekeleza ahadi alizoziahidi, kwa yule ambaye asiyetekeleza ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna khairi yoyote kwake yeye. Vipenzi vya Allah, walwafa'u bil ahadi, jambo hili la kutekeleza ahadi, min sifati ahli aljannati, ndiyo miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Ni sifa ambazo zinawapeleka watu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutekeleza ahadi ambako mimi na wewe tunaona ni kitu cha kawaida, ni miongoni mwa sifa zitakazoweza kutusaidia kuingia katika pepo ya Allah, pepo ambayo usiku na mchana sisi tunaililia tuingie katika pepo hiyo. Miongoni mwa sifa za kutuingiza huko, alwafa'u bil ahadi, kutekeleza ahadi tunapokuona ni kitu kidogo sana. Pepo ya Allah. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema akituonesha juu ya sifa hizi kwamba ni miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, miongoni mwa watu wa peponi na wale ambao liamanatihim, amana zao, lakini wa ahadihim, na ahadi zao, raun, wanazichunga, kwa maana wanazitekeleza. Hizi ni miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Lakini katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema walmufuna biahadihim idha ahadu, na wenye kutekeleza ahadi zao pindi wanapoahidi. Wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra, lakini wenye kuwa na uvumilivu, wenye kusubiria fil ba'sa'i, katika matatizo, wadh-dharra'i, katika wakati wa madhira, katika madhara tofauti tofauti, wao wakawa wenye uvumilivu. Wa hina al-ba's, lakini wakati wa vita wakawa ni wenye kupambana katika jambo hilo, wenye kuvumilia, iwe ni vita ya ana kwa ana kwa kutumia silaha, lakini iwe ni vita ya kielimu kutumia akili, iwe ni vita ya kimali, lakini wao wakawa na uvumilivu katika hali hiyo. Ulaika alladhina sadaqu, hawa ni wale ambao waliosadikisha maneno yao, waliosadikisha vitendo vyao, waliosadikisha kwamba kwa wao hakika wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ulaika humul muttaqun, na hao ndio wacha Mungu, wacha Mungu ambao kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sifa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walmufuna biahadihim idha ahadu, na wenye kutekeleza ahadi zao pindi walipoahidi. Tumeahidi mangapi mimi na wewe katika familia zetu na bado sio tujatekeleza kutokuwa na uwezo, bali kutokutekeleza kwa kuona yule niliyemwahidi kashasahau, ashughuliki tena na hili. Tumeahidi mangapi na tujatekeleza? Tumeahidi mangapi katika safu za Uislamu? Tumeahidi mangapi katika harakati zetu za kikazi, sehemu za watu tumewatawala, tumewaahidi mangapi? Utekelezaji umekuwa mdogo katika yale tuliyoahidi. Tunatafuta pepo siku na mchana. Miongoni mwa sifa walmufuna biahadihim idha ahadu, wenye kutekeleza ahadi zao pindi walipoahidi, ni miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Mpenzi wa Allah, ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Biahamiyatiha, kutokana na umuhimu wa jambo hili la kutekeleza ahadi. Kad amarana bi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tufanye hivyo kwa kuonesha kwamba ni jambo muhimu kweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala hajaacha tu kutupa historia kwamba mitume sifa zao ni hizo juu ya kutekeleza ahadi, hajaacha tu kutuambia kwamba sifa za watu wa peponi ni kutekeleza ahadi, bali ametuamrisha kwa maana ni jambo la amri, jambo linatakiwa mimi na wewe kulifanya. Tutakapoacha hivyo tunaingia katika kupata madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kutuamrisha jambo hili la kutekeleza ahadi, waufu biahdi llah, tekelezeni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mnapoweka mithaka zenu, mafungamano yenu, mikataba yenu, tekelezeni ahadi mlizoziweka. Idha ahadu, pale ambapo mtakapoahidi. Wala tankudhuna al-aymana ba'da tawkidiha, wala msije mkavunja viapo baada ya kuvifunga viapo hivyo. Wakad ja'altum Allah kafiran, wali ya kuwa mmemfanya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mdhamini, ndiyo msimamizi katika viapo hivyo, ndiyo msimamizi katika ahadi hizo mlizoziahidi. Mmemfanya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mdhamini katika viapo hivyo. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anayajua tosha yale ambayo mnayoyafanya. Mtukufu Allah, ahadi tunazozifunga, ahadi tunazoziweka, Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza kunako ahadi hizo, tuna utekelezo wa namna gani, wa kiasi gani kile ambacho tulichokiahidi, tutajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujawahi kuahidi chochote kwa watoto wetu, kwa wake zetu, hatujawahi kuahidi na tukawa na uwezo, ikafikia hatua tuna uwezo wa kutekeleza ahadi hizo, hatujawahi kuacha kutekeleza ahadi hizo. Bali kathiru minna la yadkhulu, wengi kati yetu tunaingia katika mfumo huo kwamba unamwahidi mtu, baada ya hapo unaona ni kitu cha kawaida, tayari ameshasahau na mimi nimeshasahau, basi jambo lile Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuuliza kutokana na ahadi hiyo. Ya Allah, al-ahd, ahadi mas'ulu inda Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo litakalotusimamisha mbele ya Allah. Tuulizwe tumetekeleza vipi ahadi zetu, tumetekeleza vipi yale tuliyoahidi, alimradi tuweze kupata malipo au kupata adhabu kutokana na hicho ambacho kilichoahidiwa. Penzi Allah, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alladhi azizun alayhi ma anitna, mtume ambaye ana sifa ya kuwa lile ambalo linalotushinda linatupa tabu, yeye linamshughulisha zaidi mtume huyu. Lakini harisun alaina, mtume ambaye mwenye sifa ya kuwa na pupa kubwa kwetu sisi, ambaye ametolea mfano wangu mimi mtume niliyotumwa kwenu nyinyi na nyinyi ambao nimetumilizwa kwenu, sawa sawa na mtu ambaye amekusanya majani yake, baada ya hapo akawasha moto. Baada ya kuwasha moto, wadudu wengi wakawa wanakimbilia katika moto ule, wanaingia katika ule moto, yeye akawa anahangaika kuwazuia zuia, hali ya kuwa wasiingie kwenye kuangamia, wasiingie katika ule moto, lakini wakawa wanamponyoka na kumpiga chenga kuingia tu katika hali ile. Mtume sallam harisun alaina, anapupa zaidi kwetu sisi, akatolea mfano huu miongoni mwa pupa zake. Mfano wangu mimi sawa sawa na mtu aliyewasha moto, kwamba amewasha moto kwa ajili ya kuteketeza majani au kitu fulani, wadudu wanaingia, hataki waingie, anawazuia, ila mdudu anazunguka huku anaingia katika moto ule. Mimi nawazuia kutokana na maasi, nawazuia kutokana na mambo ambayo atakayoingiza katika moto wa Allah, lakini nyie mnaniponyoka na kuingia katika hali hii ya Allah. Mtume huyu ambaye anapupa kiasi hichi, naye hasana ala alwafa, ametuhimiza ala alwafai bil ahadi, jambo hili la kutekeleza ahadi pia naye ametuhimiza, hajatuacha kwa sababu anapupa zaidi kwetu sisi. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ushahidi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, radha Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sala na salamu ziwe juu yake amesema, ma nakadha qaumul ahada, hawajawahi kuvunja watu wowote ahadi walioiweka.
Ahadi waliowekeana kwamba sisi tunawekeana ahadi hii tutekeleze katika jamii yetu, tutekeleze katika msikiti wetu, katika safu yetu, katika jamii yetu. Hawajavunja watu wote ahadi waliowekeana, illa sullit alaihim aduwuhum, isipokuwa anapewa nguvu kwa wao adui wao, yule adui ambaye walikuwa wanajikinga, alimradi asiweze kuwashinda, asiweze kuwaharibia mambo yao, asiwaharibie mipango yao, kutokana na wao kuto kutekeleza ahadi walizowekeana. Sullit alaihim aduwuhum, anapewa nguvu kwa wao adui wao. Mwisho wake hakuna kitu ambacho kilichofanyika, safu zinaparaganyika, watu hawaelewani, jirani yule na yule hawana mazungumzo, hawana maelewano. Kwa sababu gani? Ahadi ambazo zinazowekwa hazitekelezwi. Hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala anampa nafasi adui kuingia katika watu hao. Ya Allah, la khaira liman la yufi bil ahad, hakuna khairi yoyote kwa yule ambaye asiyetaka kutekeleza ahadi. Ahadi ameweka hajaitekeleza, ana khairi. Wamewekeana ahadi, wamewekeana masharti, taratibu, akakataa kutekeleza, hakuna khairi kwa watu hao, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu wa namna hii adui anapata wepesi kwa wao na kuingia katika eneo hilo, kuingia katika safu hizo za Allah. La khaira liman la yufi bil ahadi, hakuna kheri endapo tusipotekeleza ahadi tunazoziweka, ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi katika mujitamaa wetu, hakuna kheri yoyote itakayopatikana kwa upande wetu. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhi za Allah ziwe juu yao yeye na baba yake, inna husna al-ahadi. Aisha radhiallahu anha anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna husna al-ahadi, hakika ahadi iliyokuwa mzuri iliyotekelezwa vizuri, min al-imani, ni katika imani ya mtu, ni miongoni mwa ishara tosha kwamba huyo mtu ana imani, hajatekeleza, ametekeleza ahadi aliyoiahidi, ni miongoni mwa alama tosha za imani ya mtu huyo. Lakini vile vile an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kutoka Anas bin Malik radhi Allah ziwe juu yake, qala, amesema Anas, ma khatabana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuhutubia kuzungumza na sisi, illa qala, isipokuwa alikuwa akisema la imana liman la amanata lahu, hakuna imani kwa mtu ambaye hana uaminifu, hakuna amana katika moyo wake. Wala dina liman la ahada lahu, hakuna dini yoyote kwa mtu ambaye hana ahadi. Kinachokusudiwa, hakuna dini yoyote kwa mtu ambaye hana tabia ya kutekeleza ahadi zake, hakuna dini kwa mtu wa namna hiyo. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akianukuu Anas bin Malik radhiallahu anhu kutuambia sisi, ambaye Anas amekaa muda mrefu akiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia maneno Mtume hajawahi akikaa na sisi kutuzungumzia katika masala ya Uislamu, isipokuwa alipokuwa anaingizia na haya maneno, mtapoifika yenye nawazungumzia kwamba hakuna imani yoyote kwa mtu ambaye hana uaminifu, hakuna imani kwake yeye. Lakini vile vile hakuna dini yoyote kwa mtu ambaye hana tabia ya kutekeleza ahadi alizoziahidi, atekeleze ahadi za Mola wake. Mafungamano yake na wanajamii ni ya uongo, ya kukiuka mipango, ahadi na mingine. Hakuna imani kwa mtu huyu na wala hakuna dini kwa mtu wa sampuli hiyo. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam zimfikie juu yake amesema, almuslimuna ala shuruti, Waislamu wanatakiwa waishi katika mfumo wa masharti yao waliowekeana. Alimradi kuingia katika mlango huu wa kutekeleza ahadi, mimi na wewe bali tunapokaa chini tumewekeana sharti hili, basi tulifuate vile ambavyo tulivyowekeana. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wanaishi katika mfumo wa masharti waliowekeana. Alimradi alwafau bil ahadi, kutekeleza ahadi walizowekeana, kutekeleza yale ambayo waliopangiana, ili wasivunje ikasababisha maadui kuingia kwa upande wao, kuja kuwaletea madhira, kutokuwafikisha katika yale wanayoyahitajia. Almuslimuna ala shurutihim. Vipenzi vya Allah, wengi kati yetu tunakithirisha jambo la kukiuka yale ambayo tunayopangiana.
Tunakithirisha kwenda kinyume na yale ambayo tumewekeana na kuelezana kwamba jambo hili litatunyanyua kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, tunaenda kinyume. Hii ni miongoni mwa sababu ambazo zinazotupelekea maadui kupata wepesi kwetu sisi, kwa sababu ahadi hatutekelezi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha juu ya umuhimu wa jambo hili la ahadi, hajaishia kusema hivyo tu kwamba Waislamu waangalie masharti yao, bali miongoni mwa mafundisho tuliyoyapata ya kuonesha kwamba jambo la ahadi ni miongoni mwa mambo muhimu ni yale ambayo yaliyonukuliwa na Uqba bin Amir radhiallahu anhu. Qala, nasema Uqba, qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake amesema, inna ahada shuruti, hakika masharti yaliyokuwa na haki zaidi, an tuwaffa bihi, kutekelezwa masharti hayo. Katika riwaya nyingine, antufu bihi, muyatekeleze masharti hayo, mastahalaltum bihi alfuruji, ni yale ambayo mliyoyatumia katika kuhalalisha tupu zenu, yale ambayo mliyoyatumia katika kuwaingiza kwenye ibada ya ndoa. Masharti muhimu mno kuyatekeleza. Hii ni miongoni mwa hadithi inayotuonyesha juu ya swala zima la kutekeleza ahadi, bali ambapo watu wanaingia katika uchumba kufungamanisha maisha yao, mke na mume wawe katika sampuli hiyo, wakawa wamewekeana masharti, masharti ambayo si ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi kinachotakiwa kuja kutekelezwa masharti hayo. Anasema Mtume sallam, hakika masharti yenye haki zaidi kutekelezwa kwenu nyinyi ni yale ambayo mmeyatumia kuingia kwenye ibada ya ndoa. Nani kati yetu ambaye hajawahi kufanya ahadi yoyote kwa mtoto wake, kwa mke wake? Bali wengine kabla ya kuingia kwenye masala hayo ya ndoa wanaonana sasa, anaikiwa sharti, analikubali sharti hilo, anaahidi kutekeleza sharti hilo. Baada ya hapo anasema hakuna chinginecho kilichobaki, tayari nimeshaoa, watoto nimeshakuwa nao, hakuna haja ya kufanya hivi. Hiyo ni ahadi utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tekeleza ahadi ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza juu ya ahadi ambayo uliyoiweka mbele ya Allah. La khaira liman la yufi bil ahdi, hakika ilivyo hakuna kheri yoyote kwa yule ambaye hana mfumo wa kutekeleza ahadi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum du'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ahbabi fillah, la khaira liman la yufi bil ahdi, hakuna kheri yoyote kwa yule ambaye asiyetekeleza ahadi. Hii ndiyo hotuba yetu ya Ijumaa ya leo, na tumelizungumza hili kutokana na nafsi za watu kuona jambo la ahadi ni jambo la kawaida, jambo la masharti wanayowekeana yenye kuendesha mbele Uislamu, yenye kuendesha mbele familia kwa mfumo anayeuridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu kuvunja wanaona ni kitu cha kawaida. Tutambue kwamba hakuna kheri yoyote itakayopatikana kwangu mimi au kwako endapo tutakapokuwa na tabia za kuvunja ahadi, tukiwa hatuna tabia ya kutekeleza ahadi tunazoziahidi, tunazowekeana. Ya Allah, katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupewa utume, ulikuwa mfumo wake wa maisha yote ni kufuata mfumo wa dini ya Uislamu, kufundisha sisi namna gani tunatakiwa tuishi. Bali kabla ya kupewa utume pia alikuwa si mwenye kufanya maasi, si mwenye kuabudia masanamu na mambo mengine ya shirki. Lakini baada ya hapo alipopewa utume, tukaambiwa sasa mfumo wake huu ambao tunamfundisha yeye auishi, ndivyo ambavyo na nyinyi mnatakiwa muishi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwenu nyinyi kigizo kilichokuwa kizuri ni huyu mtume tuliowatumiliza.
Miongoni mwa maisha yake ambayo aliyokuwa akiyaishi, achana na maneno aliyokuwa akiyasema juu ya kuhimiza kwenye masala ya kutekeleza ahadi, bali mfumo wa maisha wake pia ulikuwa hivyo hivyo. Maisha yake yote alikuwa anaishi katika mfumo huo. Lakini vile vile kama tulivyosema kabla ya Uislamu, ilifikia hatua washirikina wa Kikuraishi wanamuita Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu katika mji wa Maka ni Muhammad peke yake. Kwa sababu gani? Kutekeleza ahadi za watu, kutekeleza amana za watu, hata wale ambao wasimkubali kwa kuambiwa kwamba mnatakiwa mfuate dini hii, acheni na masanamu, acheni na dini za mababu zenu, wote walikuwa wakimkubali kwamba huyu mtu ni mwaminifu, amana zao anapeleka kwake yeye. Mfumo wa maisha yake ulikuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika mafundisho yake vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye masala ya ahadi ni kisa cha Khadija radhiallahu anha, ni qissatun wafai maa Khadija, ni kisa cha utekelezaji wake ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya kwa mkewe Khadija radhiallahu anha juu yake. Tukumbuke fika kwamba Khadija radhiallahu anha juu yake ndiye mke wa kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye ambaye aliyemuhami, ndiye ambaye aliyemwekea kifua kwa namna moja ama nyingine katika usambazaji wa dini, pindi ambapo Mtume anaanza sasa kuitangaza dini ya Uislamu. Khadija radhiallahu anha juu yake alitumia wakati wake Khadija kuhakikisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata wepesi kwenye kuendesha dini. Alitumia mali zake Khadija radhiallahu anha juu yake. Kutokana na hivyo basi, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake akawa na ahadi ya kuweka upendo mkubwa kwa Khadija, bali ya kufanya huduma zote vipasavyo vile awezavyo kwa Khadija waliomzunguka Khadija radhiallahu anha juu yake. Aisha radhiallahu anha juu yake akituonyeshea na kutujulisha jambo hili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hata baada ya kufa Khadija alikuwa anatekeleza ahadi hii ya kumpenda Khadija, kuwahudumia waliokuwa pembezoni mwake na mengineyo yanaonyesha juu ya kumjali Khadija. Kutokana na yale aliyoyasimamia Khadija radhiallahu anha juu yake, Aisha radhiallahu anha juu yake amesema, ma ghirtu ala ahadin min nisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kumwonea wivu mke yeyote miongoni mwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma ghirtu ala Khadijata, kuliko vile nilivyomuonea wivu Khadija radhiallahu anha yake. Aisha alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye aliolewa baada ya kuwa tayari Khadija ameshakufa, hajawahi kukutana naye hata siku moja. Lakini anasema katika maisha yangu mimi na wake wenzangu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sijawahi kumuonea wivu mke yeyote zaidi ya vile nilivyokuwa nikimuonea wivu Khadija radhiallahu anha juu yake. Aisha anatusimulia habari hii, anasema wama raaituha, na sijawahi kumuona, namfanyia wivu kiasi hicho, lakini hata siku moja sijawahi kumuona Khadija. Walakin kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuksiru dhikraha, alikuwa akizidisha zaidi kumtaja, haipiti siku, hazipiti miezi, hazipiti mawiki, isipokuwa alikuwa akimtaja Khadija. Kutokana na hivyo basi nikawa na wivu mkubwa kwa Khadija radhiallahu anha juu yake. Anasema Aisha, warubama dhabaha shati, na huenda baadhi ya masiku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja mbuzi, thumma yukatiuha adhaa, kisha anamkatakata vipande vipande yule mbuzi aliyemchinja Mtume. Thumma yab'athuha fi sadaiki Khadijata, kisha anatuma zile nyama kwa marafiki wa Khadija, hali ya kuwa anatekeleza ahadi. Mpenzi ya Allah, huyo Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khadija tayari ameshakufa, tayari ameshakuwa hayupo katika mgongo wa ardhi. Kutekeleza ahadi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alizoziweka kwa mke wake Khadija, ilikuwa inafikia kipindi anachinja mnyama, nyama anazigawagawa kuzieneza kwa marafiki wa Khadija. Sisi tunatekeleza kiasi gani ahadi tunazoziahidi? Au kuna majibu ambayo tumeandaa Allah subhanahu wa ta'ala, tutamtosheleza tukimjibu? Nimemwahidi mtu fulani nikamwongopea, nimemwahidi mtoto nimemdanganya, nimemwahidi fulani nimemdanganya. Tuna majibu ya kumtosheleza Allah subhanahu wa ta'ala.
Khadija anasema kuna baadhi ya nyakati Mtume anachinja mbuzi, anakatakata nyama, baada ya hapo anazituma zile nyama ya kusambaza kwa marafiki wa Khadija, hali ya kuwa anatekeleza ahadi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Aisha akaendelea kutusimulia, farubama qultu lahu, huenda baadhi ya nyakati nikamwambia kwa sababu ya wivu niliokuwa nao. Hii ni hali ya kawaida kwa akina mama kuangalia namna gani ya kuishi nayo, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema istausu bin nisa'i khaira, hebu husianeni kufanya kheri kwa wanawake mliokuwa nao, kwa sababu wana changamoto, wana hali ambazo za kimaumbile, mwangalie namna gani mnaishi nao akina mama hao. Lakini miongoni mwa hali hizo ni Aisha radhiallahu anha juu yake anasema, warubama qultu lahu, huenda nikawa nimemwambia siku moja, kaannahu lam yakun fi dunya imra'atun illa Khadija, hivyo nilivyomtajataja kila muda, hivyo ambavyo nilivyojihangaisha kuhudumia marafiki zake, hali ya kuwa mwenyewe hayupo, kama vile hakuna mwanamke mwingine katika dunia hii zaidi ya Khadija. Unafanya kama hakuna mwanamke mwingine, hutuoni sisi tuliokuwepo. Ni hali ya wivu ambayo ilikuwa kwa Aisha. Alikuwa akisema hivi, lakini kutokana na vitendo vya Mtume juu ya utekelezaji wa ahadi, alivyokuwa anathamini kile ambacho alichokiahidi. Ahbabu, ahadi zetu tulizoziweka, wallahi tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni sababu ya kuulizwa kile ambacho tulichokiahidi tumekitekeleza vipi. Aliyakuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatambua kipi ambacho tulichokifanya kwenye ahadi hizo, anajua, sio kwamba tutaweza kumdanganya. La khaira liman la yufi bil ahadi, hakuna kheri yoyote kwa yule ambaye asiyotekeleza ahadi. Basi Aisha alikuwa akimwambia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa anasema kana li minna walad, kana alikuwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha kanat wa kanat. Khadija alikuwa akifanya haya na haya, amenihami katika hali hii, amenisaidia katika jambo hili na hili, lakini wakana li minha walad, na nimepata watoto kutoka kwa mke huyu. Kutokana na hivyo basi sitoacha kutekeleza ahadi nilizoziweka kwake yeye, nilizoziweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali hii, juu ya fadhila hizi nilizozipata kutoka kwa mke huyu Khadija. Hali tunazoishi katika jamii, wallahi tumesahau kwamba jambo la ahadi ni masuhulia kwetu sisi. Ni wangapi katika viongozi, wewe ni viongozi katika safu zetu za Uislamu, viongozi msikitini mwetu, viongozi katika majumba yetu, bali viongozi wa serikali yetu, ni wangapi jambo la kudanganya wanaona ni jambo la kawaida, bali mtu akizungumza anasema ni siasa hiyo, kwamba ni uongo. Ameshamaanisha hivyo kwamba siasa maana yake ni uongo. Ni wangapi ambao wanaishi kwamba hawataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hali hii tunayoishi nayo? Wallahi tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alwafau bil ahadi, kutekeleza ahadi tunazoziweka. Tufanye jitihada zote tuhakikishe tunachokiahidi tunakitekeleza tukiwa tuna uwezo wa kukitekeleza, na wala usiingie katika ahadi jambo ambalo huna uwezo nalo. Usimwahidi mtu kwamba mke wangu kwa kila mwezi nitakupa 100,000, nitakupa 50,000, hali ya kuwa hauna, eti nimridhishe tu. Atakuuliza Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ahadi hiyo. La khaira liman la yufi bil ahdi, hakuna kheri yoyote kwangu mimi wala kwako wewe endapo tusipokuwa tuna tabia ya kutekeleza ahadi zetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا حق الحق وارزقنا اتباعه، وأرنا باطل الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم اهدنا صراطك المستقيم. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.
الله أكبر، وأشهد أن لا إله إلا الله.